Mkeo anavaa buibui, hajabadilisha, hajafua siku 5, naona cheka cheka tu. Wakati mwingine unarudi unasikia ananuka kivumvu. Usemi, unaogopa. Mwambie. Ukiona tabu njoo utaona sisi tumeoa Pemba. Mzee Ali anajua, kanipa binti yake. Pemba haoni tabu, kutwa moja akavaa nguo hata mara tatu. Yaani wewe ukija mwenyewe unachanganyikiwa, macho waruwaru. Anapimia mkaa hilo hilo, anashinda nao jikoni hilo hilo, jioni ukirudi hilo, mule ndani unaingia uone harufu mbadiliko, unaona kuna nini humu ndani? Na hii hata wazee, msitoe macho wazee. Wazee nao wanao wazee wenzao. Wale wazee wenzao watafanya mambo kwa mujibu wa hali yao, au sio? Sasa kuuliza si wazee tuna nini wewe vaga unavyotaka. Dini haitaki hivyo shekhe. Hata mzee naye apewe. Sina maana hiyo. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia vijana, manistataa minkumul ba'ata, yeyote yule atakayeyaweza miongoni mwenu majukumu ya ndoa, huyo faliyatazawaj, mara moja aende akachukue jiko. Lakini fa innahu, aelewe hakika kule kuoa ile ndoa, aghaddu lilbasar, ndiyo kifumbisho kikubwa zaidi cha jicho lake. Yani akikumbuka nyumbani kiasi aone nani anaweza yale, tenda kupoteza muda wangu tu, au sio? Ile hadithi nyingine.